Mfuatiliaji na mtazamaji wa Aso Farm TZ, leo hii tunakuja kukuonyesha kabla ya kutumia anticoccidiosis, kabla ya kutumia dawa ya minyoo, kabla ya kutumia shubiri mwitu, kabla ya kutumia majani ya mpapai, tunaanza na usafi, kwa sababu usafi ndio tiba ya kwanza katika ufugaji. Hem, tizama banda letu lilivyo safi. Unahakikisha banda lako unalifanyia usafi kila baada ya wiki moja, lakini pia muda huo huo unafanya usafi wa vyakula, pia muda huo unafanya usafi wa vyombo kuku wanavyokuja kuvitumia. Baada ya hapo pia unazingatia chakula chenyewe na maji kuku wanayotumia. Hem, tizama kuku wetu. Hii ukianza na usafi wa mabanda, usafi wa chakula na usafi wa vyombo vya vyakula wanavyotumia kuku wako, utakuwa umechukua hatua ya kwanza ya kuweza kudhibiti anti-coccidiosis ambayo ni mihalo. Ina maana dawa zile za anticoccidiosis utakuwa umeepukana nazo kwa gharama kubwa sana, lakini pia utakuwa umeepukana na mihalo mingine isiyokuwa ya lazima kwa ajili ya kuku kula kinyesi chao na kuleta madhara mengine makubwa sana ya kuweza kukufanya uweze kupata hasara ya shamba lako. Aso Farm TZ leo tunakuonyesha jinsi ya ufanyaji wa usafi katika mabanda. Ukishamaliza kufagia banda lako, unatia maranda ya mbao, lakini pia unaweza ukatia maranda ya chochote kile ambacho unaweza ukawepo kwa ajili ya kutengeneza hali ya ukavu katika banda lako. Na pia muda huo huo unahakikisha banda lako lina mwanga wa kutosha, unahakikisha banda lako kuku wako wanapumua vizuri, lakini pia unahakikisha banda lako lipo katika hali ya usalama, hamna unyevunyevu wa aina yoyote ile, hamna ubichi wa banda katika mazingira yao. Hem, tizama kuku wetu miguu yao ilivyo vizuri. Hii Aso Farm TZ inakuonyesha jinsi ya ufugaji katika hali ya usalama. Kuku miguuni misafi, kuku miguuni mikavu, lakini pia inakuondolea kuku kupata fungus, inakuondolea kupoteza shamba lako, lakini pia inakupunguzia gharama ya matumizi, kwa sababu ukishindwa kuwa msafi katika banda lako itakupelekea kupoteza shamba lako kupitia magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na uchafu. Sifa ya kwanza ya mfugaji, sharti lazima uwe msafi, kuanzia mabanda, kuanzia chakula, kuanzia mifugo yako yenyewe inavyokuwa inaishi. Hakikisha banda lako ni kavu, kitu cha kwanza. Hakikisha kuku wako wanakula chakula chenye rutuba kwa kutumia mimea asili, lakini pia hakikisha banda lako ni safi, hakikisha kuku wako katika mazingira salama, hakikisha unafuga kisasa. Karibu Aso Farm TZ tuweze kukufundisha jinsi ya ufugaji. Mbali na kutumia mimea asili kwa ajili ya kupambana na magonjwa yanayoshambulia kuku wetu, lakini kabla ya kufika huko kwa mimea asili lazima tuzingatie kwanza, au kuku unaenda kuwapa chakula katika mazingira yapi? Hakikisha kuku wako wapo katika mazingira salama, mazingira masafi, vyombo visafi. Lakini pia usisahau katika banda lako unavyoweka haya maranda, sio tu kwa ajili ya usafi wa kuku, lakini pia ni kwa ajili ya kuku wako kufanya mazoezi, kuweza kuimarisha miguu, kwa sababu ni wanapata muda wa kuyaparua hayo maranda. Lakini pia ili kufanya usafi zaidi, hakikisha vyombo vyako vimening'inia hivi, kwa sababu ya kuepusha upotezaji wa chakula, kwa sababu tunavyojua kuku wetu kadiri anapofanya mazoezi yeye ni hajari, anafanyia wapi mazoezi, anaparua wapi, anakwatua wapi, yeye popote pale anakwatua. Mwisho wa siku anaweza kusababisha hayo maranda uliyoyaweka baada ya kufanya usafi yote akarusha kwenye chombo chake cha kulia chakula. Kwa hiyo unapoyaning'iniza, ina maana unahakikisha kuku wako yupo katika hali salama, yuko chakula kiko hali salama, ina maana chakula chako kinakuwa ni hakipotei. Anaweka mdomo tu, anadonoa chakula, kikisha unaongeza chakula. Hem, tizama vyombo vyetu vilivyo. Lakini pia unatengeneza mbao. Kama ukiamua kutengeneza mfumo wa mbao, unatengeneza mfumo huo Ina maana kuku humo hawezi kuingia, ni ataweka mdomo kudonoa, lakini pia maranda anayorusharusha kwa mguu hayawezi kuingia kwenye hilo boksi. Lakini pia Aso Farm, unaona tulivyotengeneza eneo la kuku kunywea maji. Tumetengeneza msingi, tumeuinua juu bandani ili kuku anapoenda kunywa maji asije kuparua maranda kuyarusha kwenye vyombo vya maji, kuchafua hayo maji au kumwagamwaga maji katika banda lako. Kwa hiyo ni kuku wanapanga foleni pale, wanaenda kunywa maji kwenye vyombo vyao vya maji. Hayo maji hakikisha ni maji salama, maji yaliyotibiwa kwa mimea asili kwa kutumia majani ya mnyonyo, lakini pia kwa kutumia majani ya mpapai. Muda huo huo kwa kutumia shubiri mwitu, aidha kwa kuchemsha, kwa kupondaponda au kuhakikisha mazingira yako yote ni salama. Karibu sana Aso Farm TZ, tukuelekeze jinsi ya ufugaji. Hakikisha kuku wako ni wasafi, kuku wako sehemu salama, huwezi kuona miharo, lakini pia hakikisha kuku wako wapo katika mazingira ya kuwafanya wao wenyewe wanafurahi. Karibu sana.